Mume wako hajatulia, ana wanawake wengi wengi huko nje, unatumika, pesa zote unazoziingiza kwenye akaunti anazichukua, anaenda kula na wanawake wengine. Huyo baba, yaani wewe unateseka mashifti usiku lini, pesa zinaingia, anazichukua, anaenda kula na wanawake wengine. Alafu huyo baba aliyekuwa nakula salary ameokoka. Anayepaswa kushangilia ni Yesu, ni wewe? Aliyekuwa ambaye salary yake ilikuwa inaliwa ni malaika, ni wewe? Nani anapaswa kuweka sherehe na kuleta keki kwamba my husband, umeokoka? Kwa hiyo wanawake wengine wote umeacha. Kwa hiyo utatulia na mimi. Kwa hiyo huo mshahara tutakula mimi na watoto. Anayepaswa kukata keki hapa ni malaika, ni wewe? Wewe ndio unapaswa kumwambia mume wangu, kwa hiyo kuanzia leo hautatoka toka nje. Ngoja nikate keki, pa pa pa, kula baba, kula. Kwa sababu yule aliyekuwa anatumia pesa zetu vibaya kwenye akaunti ameokoka. Au usikie tule tumama tulichokuwa tunakula salary na mume wako kameokoka, kanakwambia nimeokoka, nimeacha umalaya. Anayepaswa kucelebrate hapo ni malaika au ni wewe uliyekuwa unaibiwa? Niambie baba, nani asherekee kama mke wako kuna watoto wengine amekuletea pale nyumbani, kiukweli sio wa kwako? Ndio maana kuna mtoto kikaangalia sasa, Anyway, uumbaji wa Mungu unaendelea. Lakini unakaangalia katoto unakuta hey, hakafanani. Unaangalia mpaka miguu unakuta ha, wapi? Sura ndo imekataa kabisa. Lakini kako hapo kanasema daddy, daddy. Unaogopa kukaambia mwanangu na mashaka na wewe, lakini sasa itabidi na vile tulivyoambiwa wanaume tusinyanyase watoto, kwa unakawao, lakini kama vile unakumbatia mti una mashaka nako. Kumbe mama amekuletea material nyumbani ambayo sio ya kwako. Wamama Mungu anawazumu. Wamama Mungu anawaona. Watoto wote walioko pale ni wa mume wako, una uhakika? Sema ukweli mama uliyeko hapa, watoto wale ni wa mume wako? Kuna wakati mnajisemea moyoni kwamba baba anaposema na watoto watano, wewe unatabasamu. Kumbe moyoni unamwambia sio watano, wa kwako ni wawili au watatu, kila mtoto na baba yake. Msiwaone hawa wamama hawa wengine wanasalimia kwa upole, ulakoze, ulakoze chani, ulakoze, ulakoze. Kumbe kuna mahali na kwenyewe walisema urakoze. Sasa huyu mama kiokoka, nani apaswe kucelebrate? Ni wewe ambaye ulikuwa unaletewa material sio yako. Ni wewe ambaye ulilea watoto wa watu wengine. Huyu mama ameokoka, sasa tatulia na wewe. Ndio maana nawaambia, tunaposema ukue kiroho, usifikirie tu tunakufikiria kwamba uende mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako. Tunataka ukue kiroho ili utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Ukue kiroho ili umjue Mungu naye mtumikia. Waulize wachungaji wanaopata tabu kutunza Wakristo ambao hawajakuwa kiroho. Ni shida kulea Wakristo kanisani hawajakuwa kiroho, hawajui kutoa, hawajui kumtumikia Mungu, hawajui kufanya hiki. Wapo tu ukipiga pambio ndo wanaruka mpaka wanagonga dari. Ukiweka chombo cha sadaka wanaangalia chini, wanachora sifuri. Unajiuliza, wanafikiri hili jengo nani anayeligharamia? Hili jengo ni la kwenu pastor. Mmerenti. Kuna watu mnawalipia. Sasa kuna majitu hayatoi sadaka, ila wanataka waendelee tu kuruka ruka hapa, waendelee kuna. Mnafikiri Yesu alilipa bili hii? Au mwenzetu kuna mahali Yesu na connection nao, namwambia baba, mwezi umefika, tuma hela ya rent. Kuna mahali unaenda kupokea, utuambie huo mlima na sisi tukachukue.
Ukiwa na watu waliokuwa kiroho, mtu mmoja anaweza kulipa kwa mwezi mzima. Mtu mmoja anaweza kulipa umeme na stima yote. Mtu mmoja anaweza kulipia wifi ya kanisa. Mtu mmoja anaweza kulipa maji ya kanisa. Mtu mmoja anaweza. Hebu niambie, kila mmoja aliyekuwa kiroho awe responsible kwenye mambo ya kanisa, kazi ya Mungu inakuwa nyepesi. Kuna wakati wachungaji hao unaweza kufikia na nena kwa lugha, kumbe anaongea peke yake kuhusu rent. Ana drive huko anasema rent, rent. Unasema ananena kwa lugha, ananena. Kumbe kazi ni ngumu. Lakini watu wanaosalisha ni watu wazima. Na bahati mbaya hapa huwezi kusingizia, asilimia kubwa wote mnafanya kazi. Ni wale wazee ndio kidogo hawafanyi kazi. Amen. Wote hawa wanatumika hawa, wote hawa. Wote hawa ni wafanya kazi. Lakini nenda kwenye zaka, unakuta waliotoa ni watano. Wengine wote mpaka unajiuliza, hivi hawatumiki hawa? Na kama wanatumika hawalipwi? Na kama wanalipwa zaka wanapeleka wapi? Na wengine ndio kuna Wakristo wa ajabu kabisa wako huku, anasali hapa, anatumia umeme wa hapa, anatumia gharama za hapa, sadaka yake anapeleka mahali kuna kanisa kake kako Kongo, kuna kanisa kake, ila kiumwa hapa anatupigia simu, mchungaji naumwa, niko hospital. Si uwaite wa Kongo? Mahali ulikopeleka mboga huko ndiko waite. Yaani sisi tunakuhudumia hapa, sisi tunatumia gharama na pesa za kanisa. Wewe unapeleka hela Afrika, hatukatai kusupport Afrika. Lakini mahali unapokula ugali na mboga iwepo. Mambo mengine askofu hawezi kusema. Na hata hivi nahubiri ananiombea nisiendelee. Na uzuri hujanipangia cha kusema. Mtu mzima hapangiwi pa kulala. Muulize jirani yako, zaka unapeleka wapi? Sadaka unapeleka wapi? Unajua lazima utofautishe. Kuna kusapoti misaada, lakini kuna zaka ya madhabahu. Madhabahu ni pale unapopatia mkate. Anasema kiwemo chakula nyumbani mwanani. Sasa wewe madhabahu yako iko wapi? Mimi hapa nasali tu, madhabahu iko kule. Ukipata matatizo unatushirikisha sisi. Kwani usipigie madhabahu yako? Mnabadilika sura. Mnabadilika sura. Yaani unasema, yani tungejua naongea haya, tusingemuita. Na mimi nimesema kwa kuwa mlengwa upo. Pokea sindano. Amen. Kwa maana hiyo tutamwambia bishop asije iwe mwisho. Ndio operation inafanyikaga mara moja tu. Kama nimekupasua, tibika uwe sawa. Ngoja nikwambie, mimi niongee ukweli. Hakuna kitu kinauma unatunza Mkristo na yeye anatunza mchungaji mwingine. Wewe unakesha kwa ajili yake, alafu na yeye anapeleka kwa wasiokesha kwa ajili yake. Unafungisha ndoa, alafu yeye hakushughuliki na wewe, anashughulika na wengine. Hasa mchungaji, mimi sijakuelewa. Na hutanielewa kwa sababu kichwa chako hakijakuwa. Ndio maana tumekuletea thimu ya mwaka huu, ukue kiroho, ujitambue, uwe machua. Unanisikia kitu ninachosema? Unanielewa? Kwa hiyo tunaposema ukue, sio kwa ajili yako. Tunasema ukue, ukikua ni faida yetu sisi ambao tunasali na wewe. Tutakuwa na mtu sahihi kanisani, tutaimba naye safi kanisani, tutafanya kazi naye, hutatusumbua. Ukiabudu na watu ambao hawajakuwa, maasira yako hapa kisirani. Hatukimwambia tu we mpe maiki huyu. Kwa hiyo mimi si anazira kanisa. Yaani yuko yaani anakamu na maasira hasira tu, hata kumwambia sogea hapa ni shida. Hata kumpanga watu wa protocol, we njoo ukae hapa. Huko mbali. Mbali. Hawa watu wa protocol hatuwalipi chochote. Raha yao ni kwamba kikupanga ukipangika, moyo wako nafurahi. Akikuchukua hapa akasema kaa hapa, ukakaa, moyo wako nasema amekaa kwa amri yangu. Anasikia raha.
Mbishi mbishi tu. Ni kwa sababu hujakuwa kiroho. Ukikua kiroho, tutaishi na mtu ambaye hata tusumbua. Hata kule kule nyumbani mwenzako atakuwa na mtu sahihi. Unajuaga kuna watu kwenye familia wanateseka na viumbe. Anakaa na kiumbe hakieleweki kabisa. Anakaa na mwanaume kichwa chake ukimwona hapa kanisani kama Mkristo yuko vizuri, nyumbani ni maasira hasira tu. Mama kikosea kidogo amezira chakula, amezira chumba, amezira nyumba kabisa, amezira. Mwanaume mzima na masuruali yako unaenda kuzira chakula cha mke wako, hivyo na akili kweli? Unasema unajua mchungaji, kuna wamama wanauzi. Mwanaume na kifua. Umechukiana na mke wako kutoka asubuhi mpaka jioni. Unatoka kazini, habari za kazi. Tukutengeneze chai. Utanana. Mama najiuliza, hii nguruwe ilinioa lini? Mimi niliolewa na mwanadamu. Hii nguruwe inayounguruma humu ndani imetokea wapi? Unajua huyu mama, yani kuna wakati ananiumiza. Unafikiri dunia hii utakuja upate mwanamke asiyekosea? Wapi utampata mama asiyekosea dunia hii? Wamama eti hamkosei. Kuna watu wengine wanasema mimi sio malaika. Aliyekwambia malaika hawakosei ni nani? Nani alikudanganya kwamba malaika hawakosei? Huyu tunayemuita shetani alikuwa anatoka nchi gani? Hawa mnaosema toka pepo, toka pepo, walikuwa waimbaji wa kanisa gani? Hawa walikuwa Wakristo kwenye kanisa la askofu mkuu. Na shetani alikuwa kwaya leader wa hiyo kanisa. Ndio maana siku zote nawaambiaga waimbaji muwe na discipline. Mjue kusoma neno, Mungu awape unyenyekevu. Kwa sababu idara yenu ya uimbaji ndiyo iliyomtoa shetani. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakuna huduma inayovuta uwepo wa Mungu kama waimbaji. Alafu mnategemea shetani awaangalie tu. Sisi wahubiri kazi yetu kutajataja madhambi. Ndio maana mwimbaji anaweza katoa wimbo mmoja akawa milionea. Mhubiri utahubiri miaka 20 hata baisikeli huna. Unajua kwa nini? Sisi tunafanya huduma ambayo haimgusi sana Mungu. Maana kila wakati walevi, maraya, we. Ndio Mungu anapenda kusikia. Lakini waimbaji, uinuliwe, uinuliwe Baba, utukuzwe, utukuzwe. Wanamsifu Mungu mpaka anateremka. Na ndio maana Biblia inasema Mungu anaketi katika nini? Umewahi kusikia Mungu anaketi kwenye mahubiri? Akishuka kwenye mahubiri ni kuokoa. Akishaokoa kwisha. Ndio maana mnaona waimbaji wote mnaoimba hapa hamtazeeka haraka. Unaniangalia? Hautazeka haraka. Ukitaka kuzeka, acha kuimba. Acha kurukaruka hapa. Yaani mnapoimba mnamsifu Mungu, mnafanya na mazoezi, lakini pia Mungu mwenyewe anashusha mkono wake. Ndio maana unakuta waimbaji wakati wote wanakaa utafikiri form 4 ametoroka shule. Sijui kama naongea na watu hapa. Unanisikia vizuri au umechukia tayari? Inawezekana nimekuja vibaya, nimekuja kwa gia ambayo hukuitegemea. Lakini uzuri, mimi ndio Pastor Daniel Mgogo. Nimepewa leseni ya kuhubiri maneno magumu. Sehemu zingine naenda kuhubiri hata nauli hawanipi. Maana nakanyaga mpaka askofu wa hiyo kanisa anasema utakula jeuri yako. Nilienda sehemu moja wakakaa kikao wakasema kwa mahubiri haya tumpe nauli tusimpe. Walifikiri mimi nasafiri kizembe. Si safiri kizembe. Najuaga mahubiri yangu, najiandaaga nauli ya kwenda na kurudi. Kama naenda nchi ya mbali nasema kata tiketi ya kwenda na kurudi, ili mambo ya kikanyagana mimi niende airport. Ndio nilikuwa nawaambia kwa rafiki yangu hapo. Nasema mimi ndio maana hata kwenye mitandao watu hawanitumiagi hela. Kuna wahubiri wanakula hela kweli wametajirika, sio mimi.
Mimi naweza kukaa mwaka mzima watakaonitumia $5, $10, wawili. Kama unabisha muulize jirani yako, uliwahi? Yaani usianzie mbali, usianzie mbali. Wangapi wamewahi kusikia mahubiri yangu mtandaoni? Muulize huyu aliyenyosha, uliwahi? Muulize kitu ambacho kwa nini hukuwahi? No, ndo. Yaani inakukunguta mpaka unakosa hamu ya kunitumia hela. Na mimi nimejitoa mhanga, mtume msitume, nondo mtazipata. Nondo mtazipata kushoto na kulia. Kwa mimi sikulaumu kwa nini unitumii, najua navyokushughulikia huwezi. Sasa tulikuwa tunazungumza kwenye familia, tumalize maana muda wetu umeshakimbia tayari na nyie mmeshachoka. Hamjachoka? Uzuri wa mawe ya Mgogo yako soft. Yaani unatabasamu linakugonga, unatabasamu. Linakushughulikia huku unatabasamu. Na uzuri wake pia ukiyasikiliza hayafutiki. Hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Yakitua kwenye kichwa hayafutiki. Kwa nini nilikuwa naongea na watu wa familia? Ukikaa na watu kwenye familia ambao hawako sawa, wenzio watateseka na wewe. Nilikuwa naongea habari za baba wanaozirazira, sijui kama mko hapa. Na wengine na mke wako yuko hapa, anacheka moyoni tu anasema mchungaji kanyagia hapo hapo. Hapo hapo. Baba nani yuko hapa? Ananisumbua nyumbani. Kila wakati ni kuzirazira, anahama mpaka chumba, anafanya hiki, ana kisirani. Leo nakushughulikia. Kama uko hapa, wewe mwanaume unatudhalilisha. Ndio maana Biblia nilikuwa nawaambia kule kanisani leo. Ndio maana Biblia imesema wanaume tukae na wake zetu kwa nini? Kwa akili. Sasa kama hazimo, Bishop, unapofungisha ndoa usidai tu cheti cha ukimwi sio na nini. Anza na cha akili. Aende hospital huyo kijana wakapime kama akili ziko sawa, ndo aje kufungishwa hapa. Tumefungisha watoto wa watu na vichaa. Kwa sababu mwanaume gani mwenye akili timamu unazira? Yaani mke wako huongei naye. Nimekwambia kuna mwanamke ambaye hakosei dunia hii. Kijana mmoja alisema, mchungaji niombee nipate binti ambaye amenyoka, ambaye hana shida. Nikasema wewe kachukue fomu uwe padri, ukatumike kwenye kanisa la Catholic, ukasikilize madhambi ya watu, shinde kwenye kitubio kwenye madhambi ya watu. Lakini kuishi na mtu huwezi, kwa sababu wanawake wasio na kasoro hawajaumbwa bado. Hao unaowaona ni dada zake na Eva, ni shangazi zake na Eva, ni ndugu zake na Eva, ndio wale wachuma matunda. Hawa ni wale wale kasoro majina na makabila. Kwa hiyo lazima ukae naye kwa akili, mwambie Eva ili tunda hapana, weka pembeni. Yaani kumpata mwanamke amenyoka hivi hajawahi kukosea, hawapo. Ndio maana nawaambiaga vijana, chagua aliye nafuu. Kumpata ambaye yuko perfect hawapo. Angalia tu kwamba huyu ana nafuu kidogo, nitapambana naye, nitakaa naye. Kwa sababu ukisema nataka mwanamke aliyenyoka, wewe umenyoka. Umenyoka. Kijana mmoja akasema, mchungaji, unajua mimi nimeoa mke, alafu na nafika nakuta mke hayuko vile nilivyotarajia. Nikamuuliza, wewe alikukuta alivyotarajia? Unajua sisi wanaume haina shida. Shindwa kabisa. Nani aliyekwambia mwanaume malaya ndio aoe aliyetulia? Na Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye. Wewe ulikuwa kiruka njia unataka umkute Maria. Mimi siwezi kuwa mwanamke ambaye ana watoto. Wanaume tungekuwa tunazaa watoto, wewe wangekukuta nao wangapi? Sometimes wanaume mnajidai watakatifu kwa sababu hampati mimba. Lakini mwanamke naye unayemuoa anakukuta Ume. Ni vile tu sisi hatupati mimba. Ndio maana mimi nilisema kama Mungu angeshuka tungemwambia mzee, rekebisha mahali fulani. Ehe, unatakaje Mgogo? Mimba ziwe zinaingia double. Yaani anapopata mwanamke pa, mwanaume pa, wote wanakuwa wajawazito. Sasa hivi tunawaonea wao kwa sababu wanakuwa na evidence kwamba amepata mimba, alikuwa maraya. Aliyefanya nayo maraya anaonekana Mtakatifu Paulo. Kwa hiyo tunataka ukue kiroho, ukue Ukristo wako uimarike ndani yako, uwe Mkristo mwenye nguvu, Mkristo mwenye sifa zote, sio tu kwa sababu ya kwenda mbinguni. Tunataka ukue kiroho, utusaidie kuishi na wewe, utupunguzie mzigo pale nyumbani. Baba mwenye kisirani na mahasira, babu unayetumia hela hovyo za benki, unapeleka unakotaka, unakula na wanawake hovyo hovyo, unakuja hapo na pretend kama Mkristo, kumbe pagani kabisa, shetani na nusu. Tunataka kubadilike, mke wako na yeye moyo wake utulie. Utaua katoto ka watu na pressure, utakaua. Kameteseka Kongo huko, kaje kuteseka na Australia hapa. Kwani unamtesa mtoto wa watu? Mtoto wa watu Mungu alimleta hapa astarehe, apumzike. Anateswa na mameseji yako na masimu yako na nini, na wengine bado mko mna chat na ma-ex wenu wa zamani. Usivyo na adabu, unaongea nao mbele ya mke wako. Kama mama kanabaki tu, nitaenda wapi? Kuna wamama hapo kipima mioyo yao inavuja damu. Imenyanyaswa na wanaume kweli kweli, hawana cha kusema. Wakati mwingine wanashindwa kumwambia bishop, wanasema labda nitakuwa nimemtangaza vibaya mume wangu. Anakaa tu na maumivu moyoni. Mama unamuona hana raha, unaumwa? Hapana. Tukuombee? Hapana. Kama mnaniombea, ombea familia yangu. Tukuombee familia. Msimsahau mume wangu. Huyu anayesema msimsahau ndio tatizo. Huyo ndio tatizo huyo. Mama hana kwa kusema. Maana wengine ni wake wa watu wanaotumika kanisani. Hii foleni ya mbele hii. Mama atakujaje kumsema huyu anayekaa foleni ya mbele? Maana akiwa hapa utafikiri malaika aliyesahauliwa wakati wa uumbaji. Lakini muulize mke wake anavyoteseka naye. Muulize mke wake anavyonyanyaswa, hata kupata hela tabu, kuvaa tabu. Yani ni mbabe mle ndani, amemwambia utatumika, hela zinaingia huku, mimi ndo na control. Sawa baba. Anavaa yeye vizuri, mama anaenda kutafutiwa kwenye maduka yale ya chini. Anavaa kanguo utafikiri anamalizia msiba. Lakini anavaa nguo za gharama, za madora, za nini? Pocket money, wakati wote anatamba. Mama anakaa mle ndani utafikiri mbwa. Hata mbwa wa wazungu wana heshima, wana budget. Yeye yuko humo kama house girl. Hakuna anachoshirikishwa humo. Mule ndani kila kitu kinafanyika, mama ni wa kusema tu, hey, na hii ya kwetu, hey, weka. Hey, hiyo TV, hey, weka. Hii, hey, weka. Yaani hajawahi kushirikishwa, hajawahi kwenda kwamba tuende huko madukani tukanunue vitu. Mama hajawahi kushiriki. Yeye ni kushusha tu na kuweka. Amedharauliwa humo ndani, mama hana sauti. Saa nyingine anafokewa mbele ya watoto, we ng'ombe wewe, kimya. Watoto wanakaa huko wanasema, mama ng'ombe, mama ng'ombe. Siku nyingine mama anawakemea watoto anasema, we mwenyewe baba alisema ng'ombe. Napowasema wanaume simaanishi wanawake ni malaika. Au tutumama na twenyewe kama hakajakuwa kiroho. Yaani ukiishi na kamama hakajakuwa kiroho utaisoma namba. Wanaume wengi unaowaona hapa, askofu, bishop, hawawezi kukuambia. Lakini kuna wanaume wanateswa kwenye majumba, ni siri yao, hawezi kumwambia mtu. Na vile kwenye kikao cha wanaume tulisema usimseme mama. Kwa hiyo anakaa tu, baba yupo tu. Mama fulani anaendeleaje? Ah, she's doing well, she's doing well.
Lakini kumbe kama kamemgomea miezi 6. Na maanisha miezi 6. Huu unaelewa hii ni capital letter, miezi 6. Mzee anakunywa Pepsi tu. Ni Pepsi tu ndio zinatembea ka. Baba akisema na hamu pia na fresh, hey, ka. Nitaka ile juice ya high protein ka. Ni Pepsi tu. Kama mama kababe, kuna tumama tubabe kwenye nyumba humo. Ni siri. Nilisema leo kanisani kuna wakati baba navumilia. Sio kama navumilia kwa sababu kuna kuvumilia, ni kwa sababu ako kama mama. Nimesema kule tumama tusumbufu twingi, Mungu anatujalia tunazaa watoto haraka haraka, pa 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 pa. Unakuta kana watoto 6 5, sasa kana kusumbua, unakafukuzaje? Kameweka bodyguard. Kila ukitaka kuondoka na kuundwa tutoto tunakuita daddy. Ndio maana nimesema unakuta baba nakakumbatia katoto nafikiri nakapenda sana. My son. Kumbe moyoni anasema niko hapa kwa ajili yenu. Mama yenu ni shida. Kwa badala kuishi na wife material, anaishi na jini material. Lakini hawezi kusema. Anateseka tu. Kwa hiyo ndio maana tukisema ukue, tunamaanisha mume wako apumzike. Amen. Si unajua kuna tumama tunatumika tunafanya kazi, lakini usiguse hela yake. Kamama kakali yako kanapokea salary, lakini unamwambia unaweza ukachangia kulipa wewe. Asema nilikuwa tu nasema uchangie ada ya watoto. We, watoto ni wangu. Watoto ni wako. Mama, uwe mkweli. Nani mwenye watoto hapa ambaye ana uhakika 100% ni watoto wake? Nani kama sio wewe? Wewe ndio watoto wamekaa kwako tumbo miezi 9. Mimi umeniambia wewe kwamba hawa watoto ni wako. Niliambiwa. Yaani ungenigomea pia ningeamini. Kwa sababu mimi sina uhakika. Ndio maana wakati mwingine tunaangalia kama umekafananisha, inawezekana kweli kaa kwangu. Lakini wewe ufananishe usifananishe, una uhakika kamekaa miezi 9 ndani yako. Sasa katoto kako kamekaa miezi 9, unashindwa kukalipia fees, unashindwa kukasaidia katoto. Unasema hawa watoto wako, yani pesa zako zote wewe unazopata ni kutuma Afrika tu. Baba watu ndo anateseka, anasomesha watoto, analipa renti, anafanya nini? Sasa mwanaume majukumu, mwanaume majukumu. Hatukatai. Lakini Mungu amekuleta hapo uwe msaidizi, sio msaidizi wa kula. Msaidizi pia wa kumsaidia na majukumu ya hapo nyumbani. Unanisikia we mama ambaye tuhera twako hatugusu? Umebadilika sura. Tusimame. Simama. Simama. Stand up. Mimi nilikuwa tunawaambia kwa nini Bishop ameweka hiyo theme kwamba utengenezwe. Mahubiri yote na mafundisho yote atakayofundishwa hapa ni wewe ukae sawa, wenzako wapumzike, wakae na mtu sahihi, mtu ambaye ndani yake kuna moyo wa msamaha, unaweza kusamehe watu. Unajua mpaka leo kuna watu wengine watu kiwaona unatamani kutapika, alafu unatamani kwenda mbinguni. Mbingu ipi? Huwezi kuachilia wala kusamehe. Yule. Mimi ndio maana nimependa umoja wenu, mtumishi wa Bwana. Nimependa umoja wenu. Hii kitu iendelee.
Anakupa taarifa kwamba hata humu madudu yapo.
Hakuna kitu shetani hapendi kama ushirikiano wa watumishi. Anajenga kakiburi fulani ndani yako, unaanza kuona kanisa lako ndio liko perfect. Na ili Mungu akuumbue, unapofikiri kanisa lako liko perfect, ndio unakuta memba wako mmoja amepata mimba, hajaolewa. Ndio anakupa taarifa kwamba hata humu madudu yapo, shirikiana na wenzako. Amen. Mnanisikia? Kwa hiyo tunapofundisha haya na wahubiri watakaofundisha na watu gani, muelewe target yake ni mambo mawili. Ni kweli tunataka uende mbinguni, lakini pia utusaidie kuishi na wewe. Kwa sababu ukiwa vizuri tutakaa na mtu sahihi.
Tutaabudu na mtu sahihi, tutaimba na mtu sahihi, kule nyumbani kwenye familia utaishi na watu sahihi. Wenzako wapumzike, wameteseka yatosha. Nimesema kuna maumivu makubwa kuishi na mtu ambaye unakaa naye kanisani anaimba alafu nyumbani anakusumbua. Unajua bora ukae na mpagani useme huyu ni kivuruge, kichwa mbaya, kichwa kimepinda, nitavumilia. Lakini mtu anaimba nyimbo za wokovu kanisani, anaimba na rembo ya macho, alafu nyumbani anakusumbua, inauma. Inauma. Yaani Mkristo ambaye kabisa yuko kanisani alafu anafanya vitu vya ajabu, inaumiza. Waulize wachungaji wanavyoteseka. Una watu hapa wanatumika alafu zaka zao huzioni. Unaumia ila huwezi kusema. Kwa sababu asilimia kubwa wote hao unafahamu kazi zao, wengine mpaka salari, wengine walitaka na maombi yako, uliwaombea, wamefanikiwa. Wakati wa kutoa zaka huwaoni, unasema labda umetuma mtandaoni, una print nani, benki nani, huoni majina yao, lakini wako hapa tu, wako hapa tu. Wanashuhudia shuhuda kubwa kubwa. Bwana amenipa kazi, Mungu amenifungulia milango, nalipwa vizuri. Moyoni unasema ushindwe na ulegee, maana huo mshahara hatuoni kanisani, hatuoni zaka, hatuoni. Inauma. Unajua bora ungekuwa hujui, unajua. Alafu mtu achangi kanisa, hashiriki mambo ya kanisa, pesa zake ni za kwake. Alafu matumizi ya kanisa ni wa kwanza. Mkigawa maji ngwe, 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 ngwe. Mkigawa soda ngwe, ngwe, ngwe. Unafikiri ngwe, ngwe tunachukua kwa Yesu? Zinatokana na sadaka. Mwangalie jirani yako kwa ukali kidogo, mwambie toa sadaka kwa uaminifu. Hii kwa sababu wewe unasema wachungaji wanakula, wewe unakula nini? Huu umeme unafikiri kuna waya imetoka mbinguni kuja kwenye kisa na hili kanisa? Tunatumia maji huko washroom, unafikiri yame connected kutoka mbinguni? Vitu vyote hivyo ni sadaka. Ukisema wachungaji wanakula sadaka, ulitaka tule mawe? Wewe unakula nini? Na wewe mwenyewe unakula sadaka. Wengine naona maji hapo yako. Yote hayo ni sadaka. Kwa sadaka tunakula wote. Amen. Toa kwa uaminifu, uiache mioyo yetu iwe na amani. Unampenda jirani yako? Mwambie pamoja na haya yote Mgogo anakupenda sana. Anatamani ufike mbinguni. Ndio maombi yake. Anatamani tuishi na wewe vizuri. Mwambie Mgogo ametusemea kwa niaba, maana ulikuwa unatusumbua. Sasa tutakaa na wewe salama. Kama unampenda mshike mkono, corona imeisha. Mkono wa kushoto na kulia. Alafu muombee, muombee kabisa kwa mzigo. Omba kwa ajili ya jirani yako huyo. Mungu ampe neema. Mungu amuimarishe, awe na nguvu katika Ukristo, awe na nguvu kiimani, awe Mkristo ambaye yuko strong, anajua anachokiabudu, anajua anachokiabudu hapa kanisani. Hebu muombee jirani yako. Omba huyo jirani yako wa kushoto na kulia. Muombee Mungu aweze kumpa neema, maisha yake yabadilike, familia yake ibadilike, maisha yake yakae sawa, neema ya Bwana iwe juu yake, Bwana aweze kubadilisha familia yake katika jina la Yesu. Mungu wetu yuko hapa. Mungu wetu yuko tayari kutubadilisha na kutufanya viumbe vipya, na sisi tu watoto wake. Baba, achilia neema kwa watu hawa, achilia neema kwa watoto wako. Tunatamani kukua kiroho, tunatamani kuwa imara, tunatamani kuwa na Ukristo ulio strong, lakini wakati mwingine watu wametuvunja moyo, wakati mwingine watu wametuzimisha, wakati mwingine watu wametuchosha, wakati mwingine tumeshindwa kutembea kwa sababu ya watu tunaoishi nao kwenye familia zetu. Wamekuwa wasumbufu sana, maisha yetu yameishi kwa tabu. Yesu, tusaidie watoto wako, tuhurumie watoto wako, tupe neema watoto wako, tuone ufalme wako, maisha yetu ya change, tuwe na maisha mapya kuanzia leo. Sante kwa sababu hautatuacha watoto wako, utakuwa upande wetu wakati wote. Mabadiliko yanaenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamekuja hapa Baba ni wagonjwa, wengine wana shida mbalimbali, wengine wana wagonjwa wako Afrika, wengine wana shida kwenye majumba yao, wengine ndoa zao zinawasumbua. Natamka baraka na mabadiliko, natamka nguvu na uwezo kwenye maisha yao.
Yesu waponye katika jina la Yesu. Walio wagonjwa wafunguliwe, walio wagonjwa waachiliwe huru. Magonjwa ni roho unayesikia, ninakuamuru katika jina la Yesu, achia miili hii, achia katika jina la Yesu. Uweza wako Jehova ukatembee ndani yao. Amani yako ipitayo amani zote itufunike tangu sasa na hata milele. Wana wa Mungu tuseme amen. Tuseme amen.